Mtazamaji wa Worship TV, nikukaribisha sana kutizama mambo 10 ambayo yalifanya mkesha wa Kingdom Worship Temple na rafiki yako kuwa ni mkesha wa kitofauti. Kwenye haya mambo 10 naamini utafurahia. Ulikuwa ni mkesha wa kitofauti sana, ulikuwa na vitu vingi, ulikuwa ni mkesha ambao umejaa baraka. Nikusii tu tizama mkesha huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki zako. Worship TV, Mungu akubariki sana.
And they're going to lift Jesus higher to many nations. But even the awakening, but also the discipleships, it's going to start from here. And I'm having a prophecy like Tanzania is going to be a very good center of raising new incoming leaders in Christ. Amen. So what I would love to try probably to advise you, especially at this special night, is that try to open your heart and make sure that your heart, you set it to be a very recipient of the word of God. And if you do that, you are not going to live empty, but you're going to live full. Amen. And I believe that Jesus is going to manifest into your life in a very different way. And he's going to take you from one step.
Nisikie. Ni Yesu. Baba, sauti yako tena. Ongeza tena. Ni Yesu. Sema Bwana. Alafu wote nisikie. Oh, ni Yesu. Aha.
Kiri tuendelea kukiri. Sitarudi. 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 Hivyo uwepo wako, uwepo endelea kumwambia Bwana maneno yako. Uwepo wako.
Uwe nami. Biblia inasema kuna furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anayetubu. Iko shangwe mbinguni, iko furaha mbinguni, iko furaha mbinguni kwa mtu anayerudi kwa Mungu. Ni jambo la furaha. Inawezekana bado kuna mwingine una sita sita moyoni. Ni jambo jema kupatana na Mungu. Usiku huu uwe usiku wako wa baraka. Kama hawa ndugu wamekuja hapa, usisite kuungana na wapendwa hawa. Kuna jeshi la mbinguni linashangilia, kuna mtu amerudi kwa Bwana. Basi uwe mmoja wao. Hebu inueni mikono yenu juu mbele za Bwana, kimaanisha kabisa. Nisema ukimkiri Yesu kinywa chako ni Bwana na ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu anakiri hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri anapata wokovu. Wokovu tunakiri kwa kinywa, tunaamini kwa moyo, halafu tunakiri kwa kinywa. Kumeinua mikono yako juu, umefunga macho yako mbele ya Bwana. Sema, E Mungu Baba, nakuja mbele zako, nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekosa mbele zako kwa maneno, kwa matendo na kwa mawazo. Leo hii nakuja kwako, E Mungu wangu, unisamehe na kunyosha dhambi kwa damu ya Yesu, na kupokea, E Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ingia ndani.
Bwana anakwenda kuchipusha jambo jipya usiku wa leo au asubuhi ya leo. Biblia imesema, tazama mtu akiingia ndani ya Kristo Yesu amefanywa kiumbe kipya. Ya kale yote amefanya nini? Ina maana kuanzia tulipoanza kufungua ibada mahali hapa, toka umetoka nyumbani ukachukua hatua ya kufika hapa, ukaanza kumwabudu Mungu, ukaanza kumsifu Mungu, ina maana tayari wewe umeshakuwa kiumbe kipya. Ya kale yaliyofanyika jana, juzi, sijui mwaka gani, hayo yote yamefanya nini? Yamepita. Hapa tunafungua chapter mpya ya kwamba wewe utaitwa kwa jina jipya, kila kitu chako kitakuwa kipya. Kwa hiyo haijalishi ni nini umepitia katika mahusiano, ni mahusiano gani umeshawahi kukutana nayo, haijalishi mahusiano yamekuumiza kiasi gani, au umeumiza watu wangapi, au umeumizwa na watu wangapi, mara baada ya hapa unaanza upya. Amen. Mwambie mwenzako tunaanza upya. Mguse mwambie tunaanza upya. Haijalishi kuna kijana ameshawahi kukuumiza au kuna msichana ameshawahi kukuumiza, ikafika mahali ukaona dunia yote haifai. Usiku wa leo Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Tunategemea tutaona vijana wazuri ambao wataoa na kuolewa na watakaa kwenye ndoa zao pasipo vurugu. Amen. Na neema tuliyopata, nyumba ya Mungu tulioingia, tunaona upendo wa pasta na mke wake. Tunajua tunapotapwa hayo mafuta, na sisi vijana wetu wanajifunza kutoka kwao.
Na ninyi mtakuwa wababa wazuri na wamama wazuri, mtapata waume wazuri na wake wazuri, hamtaharibuliwa na kitu kiwayo chochote. Amen. Unaamini katika maneno ninayokuambia? Kijana, unaniamini? Unasikiwa kutiwa moyo? Unajisikia kujipenda tena? Unasikia kujithamini tena? Unajisikia kujitunza tena? Unajisikia kujiheshimu tena? Unajisikia kutafuta uso wa Mungu tena? Nataka nikutie moyo, mimi ni mama. Nikikuona una huzuni, roho yangu inauma kwamba mahusiano yamekupoteza. Boyfriend kakuumiza, girlfriend kakuumiza. Ni maumivu makali sana. Nataka usiku wa leo ujielewe na kujitambua. Amen. Kwa hiyo hapo umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Lakini kwa naangalia kwa haraka, mahusiano ni nini? Mahusiano ni suala la kisaikolojia. Tandika haraka haraka, nyinyi ni wasomi. Mahusiano ni suala la kisaikolojia, inahusisha fikra, hisia na akili ili kujenga ukaribu na mshikamano baina ya mtu na mtu. Kitu cha kwanza nilichokiangalia katika mahusiano hapa ni saikolojia. Na kila kijana ukimwangalia anapoingia kwenye mahusiano akiumizwa, anakuwa affected haraka sana psychologically. Sijui kama mnanielewa. Akishaingia kwenye mahusiano, kitu cha kwanza anachoathirika nacho ni saikolojia. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama alivyosema mwanzo, ukicheza nao mahusiano yanakuharibu, yanapoteza dira yako yote. Lakini usiku wa leo tamani kwamba hata kama saikolojia yako iliharibika kabisa, mwambie Mungu inakwenda kujengeka kwa upya, ili uweze kusonga vizuri, ufikie katika malengo ambayo Mungu anataka ufike.
Worship TV, the Kingdom Worshippers.